Ibrahim Kasi asalimie wapenzi wa ngumi hapa. Haya, huyu ni Ibrahim Kasi. Nashukuru sana.
Kwa knockout dakika 2 na sekunde 39 ni kutoka kona nyekundu, Saidi Mkola.
Hii mara yako ngapi kucheza kuingia kwenye mchezo?
Hii ni mara yangu ya 4, lakini box rekodi imeingizwa hadi game zangu tatu.
Mara yako ya
Hii ni mara yangu ya 4 naingia kwenye box. Lakini mechi zangu ameingiza mechi tatu tu.
vipi pale, umemsukuma mwenzio au vipi?
Sijamsukuma na ngumi kali sana. Nimejitahidi vya kutosha kwa sababu kwamba naamini uwezo wangu ambao nilikuwa nao ni mkubwa sana. Ila mimi naomba lazima bondia wangu wa Tanzania, mimi shida yangu niwakilishe nchi. Na siwezi kuwakilisha nchi bila kuwapiga kwanza Watanzania wenzangu wadogo wadogo, lakini kwamba sio nia yangu kuwapiga Tanzania hawa. Lakini hawawezi kunipa tiketi ya kwenda mbele bila kuwapiga wao. Kwa hiyo nilompiga naomba awe shabiki yangu. Ile mali anipe mkono niende. Hata Yanga akifungwa na Simba na chama kwamba lazima endelea.
Huu mchezo wako ngapi?
Huyu mchezo wangu wa 4 mpaka sasa hivi.
Wa nne.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Boko. Kijiji cha Boko kina upungufu wa mabondia, hakina mabondia kabisa. Ila mi Boko, Bunju, Bagamoyo, mimi ndio Boko nawakilisha. Kwa hiyo kwamba naombeni ndugu zangu mnipe support. Na mimi
Tegemea ushindi wa KO.
Mimi nitegemea nitapiga raundi ya pili. Ndio malengo yangu, nipiga raundi ya pili. Lakini kwa sababu imetokea hivyo, sawa, lakini sio shida yangu, hiyo shida yangu kwanza tuonyeshe burudani. Bondia na kupuka hana akili. Nimecheza mchezo ambao unataka mimi sijaupenda. Nimecheza mchezo mmoja mbaya sana, sijaupenda kiukweli. Sijaridhika na ushindi wangu, sijaridhika. Bondia na kupuka. Hamna bondia.
Basi asante kwa muda.
Asante pia nawe pia.
Side Boxer, hongera kwanza kwa ushindi.
Naam, naam. Asante sana, asante sana, asante.
Tumeona raundi ya kwanza tu tayari umemweka mtu chini. Tupe siri ya ushindi wako.
Kiukweli mimi ushindi wangu kwa nimejiandaa sana. Kwa sababu kama unavyoona kwamba na mabondia bora ambao na training nao. Mfano kwamba Ibrahim Class. Ibrahim Class ni bondia mmoja Tanzania hapa, hakuna kama yeye. Ibrahim Class kwamba bondia yote ukimletea Tanzania hapa, anacheza naye anampiga mkuu, alafu kwamba yeye anabaki. Lakini kwamba kuna baadhi ya bondia wengine wakimbia watu. Sasa mimi najifunza kwa walio bora. Najifunza kwa walio bora. Ubora wangu ndio muonekana.
Tumeona hii ni mechi yako kama ya 4 na zote ni za ushindi.
Yeah. Yeah.
Unataka kutuzidishia kwamba mabondia wa Bongo hapa hao wa kawaida wa ukosi tena.
Lengo langu mimi sio kupigana Bongo. Lakini kwamba siwezi kupata pointi za kucheza mbele bila kuwapiga wabongo. Kwa wabongo mimi naomba kwamba wanisamee. Nitawapiga sana, nitakayempiga naomba mashabiki yangu. Nitampiga na mashabiki yangu. Lakini kwamba kwa sasa hivi naona kwamba nitafutie tu mechi za mbele kwa Bongo hapa jamani, da nitawateza sana.
Unaiwakilisha Boko vyema. Mara ya mwisho tulipoongea ukasema kwamba wananchi wa Boko waniamini, na sasa hivi umewaonyesha kweli kwamba wakuamini.
Wewe mwenyewe kama unavyoona umati wote umekuja kwa sababu yangu. Kwa nini waangushe? Hao wametoa zao, wameharibu viingilio vyao, waje kuona ladha. Niliwaahidi kwamba watashinda ushindi wa raundi ya pili. Lakini leo imetokea ushindi raundi ya ngapi hiyo? Sijapenda ushindi wangu, sijaupenda. Sijapenda ushindi wangu, sijapenda ushindi wangu. Mabondia, bondia linakupuka tu.
Hongera sana kwa ushindi.
Nimekasirika, asante sana lakini nimekasirika.
Mimi niseme hongera sana kwa ushindi na nikutakia mapambano mema yanayofuata.
Sawa sawa sawa, sijapenda.
Anaitwa Side Boxer kutoka Boko. Ni moja kati ya mabondia ambao wanawakilisha kipande kikubwa sana cha Boko, Tegeta na sehemu zingine za Mbezi Beach. Kutoka Boko anaitwa Side. Hii hapa ni Uswazi TV Online. Nilikwambia kwamba subiria mashabiki. Nataka niwasikie mashabiki wa Side Boxer wanazungumzaje kuhusiana na huu ushindi.
Kwanza tukwambie mapema, uwape salamu watu ambao wanakuja kupigana na Side. Sisi watoto wa Boko tuna wapiganaji hawa wawili, tuna Ibra Class, tuna Side Boxer, mtoto wa Boko. Sisi tunaambiaje? Wao wameanza, sisi tunamaliza. Kinaga ubaga, yoyote anayejiona huyu shemeji yetu wa kweli.
Mrs. Side Boxer, kwa upande wako unazungumzaje ushindi wa mumeo?
Yaani nazungumza kwa sababu maandalizi kaandaa tangia muda mwezi mzima anafanya mazoezi. Yaani ushindi ni wake, hajaonewa mtu. Yaani ni furaha, ushindi ni wake. Yaani mabondia tunawapewa ni mabondia wadogo wadogo, tunabidi tupewe mabondia wakubwa. Sio size kama hii. Mazoezi anapiga mazoezi makubwa sana. Yaani sijui na furaha mpaka basi. Amejiandaa vizuri.
Mimi niseme hongera sana kwa ushindi wa mumeo.
Asante, yaani na furaha. Yaani ningekuwa sijui na kitu ningekuwa zawadi ambayo haijulikani, lakini na furaha tu.
Niwatakie.
Mapambano mema ya siku zijazo.
Asante.
Mtazamaji wa Uswazi TV Online, basi mimi nikusisitize tu kwamba kama bado hujasubscribe channel yetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maandishi hayo kisha gusa alama ya kengele, kisha gusa neno limeandikwa all notification.
Andrew Sebastian. Andrew Sebastian atakuwa red corner, blue corner Ramadhani Muhammad.
Itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Uswazi TV.
Tuleteni mabondia, referee Mwinyi Mila.
Ilikuwa Side Boxer na Kapinga. Umeona Side Boxer ametoka na ushindi mnono katika raundi ya kwanza. Tumeona Side Boxer ametoka na ushindi mnono katika raundi ya kwanza kabisa, ametoka na KO. Upande wako unazungumziaje ushindi huu?
Ya, nadhani hili swala tulishalizungumza tangia awali kwamba tunachokuja kukionyesha hapa ni kile ambacho tulichojiandaa kwa muda mrefu na kitu ambacho mashabiki walikuwa wanasubiria. Kikweli mashabiki wamekuwa na furaha sana kwa sababu wamekiona kile ambacho tulichowaambia kwa mdomo, tumeonyesha kwa vitendo. Namkubali sana, namwamini sana, ndio maana muda wote napenda kuwa naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye anaonyesha mfano kwa wengine. Ya.
Mimi niseme hongereni sana kwa ushindi, niwatakie mapambano mema mengine yajayo.
Asante sana, na mashabiki waendelee kutusupport hivi hivi, waendelee kuja kwa wingi, kuna vingi sana hapa. Nadhani ndio mwanzo tu, tuna safari nyingi ndefu sana ya kufanya mengi makubwa tulioyaandaa. Kwa hiyo waendelee kuja waone yale ambayo tumeandaa, wakaribie sana sana na sana.
Asante mtazamaji wa Uswazi TV Online, huyo ni meneja wa Side Boxer ambaye ametoka na ushindi mnono hivi karibuni, KO katika raundi ya kwanza kabisa, tena mapema kabla hata ya muda wa mchezo kuisha. Endelea kufuatilia Uswazi TV Online ili uweze kupata habari na burudani kibao kutoka hapo hapo kwenye simu yako, kompyuta yako au tablet yako. Asante sana.